Iliyojaa. Haleluya! Bado unanisikiliza nimalizie? Bado unanisikiliza nimalizie? Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna matukio yanaweza kutokea ukaona ni kama ya kawaida. Sisi watu wa rohoni, kama kuna kipindi kanisa linapaswa kuweka goti chini, ni wakati tulionao. Maana Mungu anataka alipue jambo ambalo litafunika kila uchafu na kila uovu, na jina la Yesu litakuwa juu ya majina yote. Ninaongea na watu mahali hapa, tuombee serikali, tuweke magoti chini, tulitafute kusudi. Unakumbuka wakati wa Dario, mfalme wa Uajemi ambaye hamwabudu Mungu aliye hai. Danieli kwa kuvisoma vitabu akajua ni wakati wa Waisraeli kutoka utumwani. Alipoweka magoti chini, akapeleka ujumbe kwa Dario ya kwamba Yeremia alitabiri utainuka mfalme, humjui Mungu wetu, lakini utaijenga Yerusalemu. Dario akasema imepitishwa hiyo bajeti ya serikali ya kipagani kujenga mji wa Yerusalemu wa Mungu ambaye hamwabudu yeye. Haijalishi anamjua Mungu hamjui Mungu, mfalme yeyote akiombewa lazima ayatende mapenzi ya Bwana, atake asitake. Kama unanielewa sema amina iliyojaa. Hakuna kitu kinaweza kuzuilia nguvu ya maombi kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana nawaambia kanisa la Mungu, siku 40 ziko mbele yetu, kila mmoja njoo tuombe Bwana. Nasema njoo tuombe Bwana. Yale yote aliyoyapanga shetani kwenye biashara yako ndani ya mwaka huu tunaenda kuyashusha, sio kwa kelele, bali ni kwa maombi kwenye ulimwengu wa roho. Hivi naongea na watu mahali hapa, kuna wengine haujui kwa sababu ya kiroho chako, shetani anaona apitie kwenye ndoa yako. Akitikisa ndoa yako, unaacha kuangalia Mungu, unaangalia ndoa, unajikuta umeporomoka. Ndani ya siku 40 tunaenda kumwangusha kwa jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa sema ndio. Kuna watu hapo umepangiwa zengwe na shetani ili utengenezewe bomu kwenye kazi yako. Ile bomu likilipuka na ajira hauna. Mimi nakwambia namna hii, hakuna watu wanaoona, hakuna watu wanaojua, ni kama amani, kumbe kuna uharibifu mbele. Tunaenda kuuondoaje ndani ya maombi ya siku 40? Kila ambacho shetani amekiinua, Bwana anaenda kukishusha. Oh, Yohana akasema kila mlima na vilima vitashuka, kila palipoparaza patasawazishwa, na kila bonde linaenda kuinuliwa, maana Bwana wa majeshi yuko kazini. Hebu sema amina moja iliyojaa. Nimesema sema amina moja iliyojaa.